Chama cha Ushirika cha Akiba na Mikopo kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kimetoa mashuka 150 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Akikabidhi mashuka hayo, mjumbe wa bodi ya TANESCO SACCOS Musa Chowo amesema wamefanya hivyo ili kurudisha sehemu ya faida ya biashara wanayoipata.
Ili mtu awe na uwezo wa kufanya kazi ni afya. Ndio maana tukadhamiria tuanze kutoa mchango wetu mdogo kwenye sehemu ya afya kwa kutoa haya mashuka ambayo kwa hospitali hii tumekabidhi mashuka 150 yenye thamani inayofikia milioni 2,500,000. Nafanya hivyo hospitali zote za Tanzania bara. Na mpaka hivi sasa zaidi ya hospitali 25 kote nchini tumeendelea kufanya hili zoezi. Tukimaliza tutaangalia eneo nyingine ambalo tutaweza pia kuendelea kutoa mchango wetu kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tuwaombe tu ndugu zetu wa afya, TANESCO SACCOS ni sehemu ya nyinyi, na sisi tunaahidi pale ambapo uwezo utakuwepo tutarejea tena kwa namna nyingine ili tuendelee kuboresha, kwa sababu tukiamini kabisa watu wakipata afya nzuri wataweza kuwa na uwezo wa kuzalisha mali na watainua uchumi wa mkoa wa Ruvuma.
Magafu Majura ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, amekishukuru chama hicho na kusema kuwa itasaidia kupunguza mahitaji ya mashuka hospitalini hapo.
Uhitaji ni ulikuwa mkubwa kwa ujumla wake, lakini kwa kupata hizi angalau kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumeweza kutatua tatizo la upungufu wa shuka katika hospitali yetu. Lakini kwa ujumla wake, kwa sasa hivi nafikiri kuna upungufu wa baadhi ya magodoro tunayo lakini ni machache. Kuna mablanketi kwenye eneo letu hili la Songea kuna baridi. Kwa hiyo tunayo machache yanatumika kiasi kwamba tunaweza tukajipanga tena kununua mengine, lakini wakipatikana wadau ambao wanaweza wakatusaidia katika upande huo pia tutashukuru zaidi.
Mmoja wa wananchi walioshuhudia ugawaji wa mashuka hayo amesema itasaidia kwa kiwango kikubwa.
Kwa kweli zaidi ya hapo, nakuja wagonjwa wengine wanakuja wanatetemeka, shuka zinakuwa ndogo, mabulangeti hasa wengine wanahitaji mabulangeti. Kwa kweli kila tukiangalia bulangeti humu hospitali hatuzioni. Nadhani ni uhitaji mkubwa zaidi. Wakati wa baridi mwezi wa 6 na kuendelea mpaka mwezi wa 8, Songea inakuwa baridi sana. Hasa wagonjwa wengine tunachukua shuka nyumbani, wengine shuka nyumbani hamna, lazima tumfunike 3 4 ndiye atapata joto, kwa sababu hii shuka yeye peke yake haitoshi. Sasa huna nguo nyumbani, anabaki mgonjwa anatetemeka, lakini likiwa blanketi linamsaidia. Kwa hiyo uhitaji wa blanketi katika wodi hizi kwa kweli inahitaji sana.
Naitwa Anifa Saidi wa Ruvuma TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.